Wa nyota. Vipindi hivi huajiri kila Jumatatu na Alhamis, na hivi vipindi vimekuwa ni vipindi vinavyoelimisha elimu ya nyota, watu wasiojua nyota zao, rangi za bahati, pete za bahati, utaendeshaje maisha yako kutumia nyota na unaweza ukaijuaje nyota yako. Na siku ya leo basi nataka kuzungumzia kwamba matatizo ya kinyota usiyoyajua. Kuna watu wengi hawajui matatizo ya kinyota. Kwa hiyo yale matatizo ambayo huyajui ya kinyota, unatakiwa utege sikio siku ya leo uweze kusikiliza vizuri na kuweza kujua matatizo ya nyota ambayo wewe hujui, matatizo ambayo yanaweza yakasababishwa na nyota. Matatizo ya kinyota yapo mengi sana na baadhi ya watu wengi wanakuwa hawajui. Ili kuweza kuyafuatilia na kujua dalili za kuwa vyanzo vya hatima ya nyota zao au vyanzo vya matatizo ya nyota zao. Kuna baadhi ya wananyota hawahitaji, kuna baadhi ya wananyota hawajui tatizo lake litaondokana na nini au limetokana na kitu gani, na kitu gani kinafanya asiweze kuolewa, asiweze kuoa. Kitu gani kinafanya labda akipanga mipango yake isiweze kutimia. Watu wengi wanakuwa wanashindwa swala hilo, na wengine walishapitia matatizo mengi, na mtu mwingine hajui nyota, hajui yeye na mpenzi wake wako vipi, na hajui wameingiaje katika hayo matatizo. Kwa hiyo siku ya leo nataka niwaelekeze, ikiwa wewe ni mwanamme au mwanamke, unatakiwa ujue kwamba kwa nini huwezi kudumu na mtu, au kwa nini huwezi kufanikiwa kufikia yale malengo, na kwa nini mambo yako mengi hayawezi kutimia. Haya ni baadhi tu ya matatizo ya nyota ambayo watu wengi hawayajui. Kuna baadhi ya watu anashindwa kujua kwamba kila akiingia kwenye ndoa anashindwa kudumu kwenye ndoa yake. Akiingia kwenye ndoa yake anaachika, anaingia ndoa nyingine anaachika, iwe ni mwanamke au mwanamme. Hayo ni matatizo makubwa ya kinyota, na si nyota pamoja na kutokujua kuendana kwao, pamoja na vile vile matatizo ya mtu mmoja mmoja. Ninaposema matatizo ya mtu mmoja mmoja, unaweza ukakuta mwanamme ndo mwenye tatizo au mwanamke ndo mwenye tatizo la kinyota la kutokudumu au kuto kukaa na mtu kwa muda mrefu katika ndoa. Tatizo lingine kubwa la kinyota ni kutotimia kwa ahadi kutokana na mambo unayoyapanga, au kitu unachoahidiwa kupewa au kupatiwa. Tatizo lingine ni kuto kupata kazi au kufukuzwa kazi. Pale ambapo unafanya kazi vizuri, unakuta unafukuzwa kazi. Kila unapopata kazi unafukuzwa. Haya ni matatizo ya kinyota. Tatizo lingine la kinyota ni kuto kupata vyeo kwa muda mrefu, yaani kuto kupata vyeo kwa muda mrefu, au unaomba masomo unakuwa unashindwa kupata nafasi za kwenda kusoma, watu wengine wanapata. Unaona baadhi ya wenzako wanapandishwa vyeo, wewe unakuwa uko pale pale. Unatakiwa ujue tatizo hili la kinyota unaweza kulitatuaje mpaka uondokane na matatizo kama hayo. Baadhi ya wengine unakuta wanapangiwa safari, anapangiwa safari hii, akirudi anapangiwa safari hii, lakini unakuta mtu mwingine hajawahi kupangiwa safari hata moja kwa mwaka mzima. Na kumbuka, unapopangiwa safari kwa wafanyakazi unapata maslahi. Kwa hiyo wengine wanakuwa na matatizo kama hayo. Na matatizo mengine ya kinyota ni maradhi ya mara kwa mara yasiyoisha. Yaani maradhi ya mara kwa mara yasiyoisha. Linatoka tatizo hili linakuingia hili. Unakuta nyota zingine zinakuwa na matatizo ya kupata kesi, kufungwa jela. Akitoka anapelekwa jela tena. Akitoka anatuhumiwa tena. Akifanya hivi anasingiziwa, anapata matatizo mbalimbali. Mara nyingi nyota inakuwa inashuka, inakuwa haina nguvu, au unakuta nyota yako imechukuliwa na mtu mwingine inatumika. Kwa hiyo wewe umebaki na nyota chache ambazo zinashindwa kukuendeshea maisha yako. Unakuta mtu anasingiziwa jambo ambalo hata hajahusika nalo. Matatizo mengine ya kinyota ni kuyumba kibiashara, kuweza kufunga biashara au kukopa na kushindwa kulipa mikopo ambayo labda siku za nyuma ulikuwa unamudu kuilipa. Nyota yako inapokuwa imeingia kwenye matatizo, ulipaji wa madeni unakuwa mzito kiasi kwamba Mtu anaweza akapoteza nyumba, akapoteza gari, akapoteza biashara zake. Matatizo mengine ya kinyota ambayo huyajui ni mikosi ya kila aina. Yaani unaandamwa na mikosi ya kila aina. Kuna wengine wanaandamwa na mikosi inayohusiana na masuala ya pesa. Yaani yeye akipata pesa mpaka iishe ndo aweze kupata pesa nyingine. Haya ni matatizo mengine ya nyota, kukosa nguvu na kushindwa kumudu kuwa na pesa mkononi kwa muda mrefu au kwa kudumu nayo. Au tunasema kwa upande mwingine kipato kinapeperuka. Yaani ukipata kipato unashindwa kupangilia mambo yako. Haya ni matatizo ya kinyota. Na matatizo mengine ni matatizo ya mahusiano. Yaani mtu akitaka tu kuanzisha uhusiano wowote, yeye anakataliwa. Ujue kwamba una tatizo kubwa sana la kinyota. Ikiwa kila unachopotaka kuchumbia au kuanza kutaka mahusiano, unakuwa wewe ni wa kukataliwa. Hayo ni matatizo yanayohusiana na nyota yako kukosa nguvu au kutotimia kwa ahadi au kuwa na matatizo mbalimbali. Matatizo mengine ni kuonekana hufai. Yaani kila mahali wewe unaonekana hufai, hata kama ni mtoto mdogo, yaani ana umri wa miaka 12 na kuendelea, unakuta kila mtu anamzungumzia vibaya, mtoto huyu hafai, mtoto huyu sijui yukoje, mtoto huyu sijui yukoje, sijui nini kafanya hivi, hajafanya. Yaani hii ni mikosi inayotokana na nyota ya mtoto kuharibiwa au nyota ya kijana au binti wako kuharibiwa. Kwa hiyo anakuwa ni mtu ambaye anasakamwa na mikosi, nuksi. Matatizo mengine ambayo ya kinyota ni yale ambayo kila unapopata cheo unafukuzwa au unatolewa katika nafasi. Yaani unakuwa unatolewa kwa kipindi kifupi katika nafasi nzuri. Unajua kabisa hapa mimi nimepanda cheo au nimepata nafasi, alafu ile nafasi inatoweka katika mazingira tatanishi. Ni nyota yako kushushwa au nyota yako kushuka au nyota yako kuingia katika misukosuko au matatizo. Na vile vile katika matatizo mengine ya kinyota usiyoyajua ni kuchukiwa na kila mtu bila sababu yoyote. Kuchukiwa na kila mtu bila sababu yoyote. Unakuwa hutakiwi, unakuwa unafukuzwa, unaweza ukafukuzwa na mme, ukafukuzwa na mke, ukafukuzwa na wazazi, ukafukuzwa na ndugu. Yaani wewe ni mtu wa kufukuzwa tu. Na matatizo mengine ni magomvi ya mara kwa mara yasiyoisha ya wanandoa. Mnatakiwa kukiwa na matatizo kama hayo, kitu cha kwanza mnatakiwa mjue nyota zenu, au nyota ya mmojawapo imeingizwa katika mitihani au matatizo, au kuna chuki za mambo ya Kiswahili zimetengenezwa ili kuwe na migogoro ya mara kwa mara ili muweze kuachana. Hivi ni vitu ambavyo unatakiwa uvifuatilie. Matatizo mengine ni kupoteza vitu, kuibiwa, kupoteza vitu vyako. Yani unaweza kuwa na vitu vya thamani ukaanza kuviuza, ukaanza kuvipoteza, kupoteza vitu ambavyo tayari ulikuwa na vimiliki. Basi haya yalikuwa ni baadhi ya matatizo ambayo huyajui ya kinyota ambayo yanaweza kukukumba. Na matatizo haya mara nyingi tunazungumzia katika nyota zenu, zinakuwa zimeingia katika matatizo ya vifungo, matatizo ya kusimama kwa riziki, matatizo ya kutoendelea kwa chochote ulichokuwa nakifanya, iwe biashara iwe nini. Nakumbuka hii mara nyingi inakuwa ni mizunguko ya Zohal, mizunguko ya Atwaridi na mizunguko ya vifungo mbalimbali ambavyo lazima vifunguliwe au viwekwe sawa, ndipo nyota yako itakapoenda sawa. Haya ni baadhi ya matatizo ya kinyota ambayo mtu yoyote anaweza asiyajue akawa anakaa nayo na kuyaona ni mambo ya kawaida, huku anachelewa kufanya mafanikio yake. Mimi si mwingine ni Mnajimu Kulthum niliyekuwa nikielezea matatizo usiyoyajua ya kinyota ambayo yanaweza ukakumbana nayo bila wewe kuyafahamu. Tuwakaribishe katika vipindi vyetu vijavyo ambavyo vinarushwa katika chaneli yetu ya YouTube kila Jumatatu na Alhamis.